Kwa gubu letu leo pambe sana. Tunaanza gubu letu, gubu la mchana. Nilikwambia leo nakuja kuzungumza, leo nitakuja kuwachapa watu. Nitakuchapa mpaka pensili kushuke. Habari ndio hiyo. Katika gubu la mchana leo niko na nyie ambao wenye madonge yetu mjini, kuona mtu akifanikiwa nyewe ndio roho zinawauma. Kinachowasibu mjini nini mpaka waumie roho, roho ikupaparike kuona mwenzako kajenga? Kuona mwenzako kaeka umeme, we roho inakuuma, roho inakutesa, nafsi inakutesa sana kuona mwenzako kaeka umeme. Binadamu mjini mna madonge mjini. Upendi kuona cha mwenzako kinaenda mjini. Sasa mimi leo kwenye gubu la mchana lazima nikupe makavu live. Lazima nikuchape mpaka nikutoe chunusi hata kama uso wako unarara. Kwa machambo yangu mimi leo nakutoa chunusi. Sikutoi chunusi na mkorogo, wala sikutoi chunusi na maji, wala sikutoi chunusi na tui la kwanza wala tui la pili. Mimi nakutoa chunusi na mdomo wangu mie. Huu mdomo wangu mdogo kama vile ulimi wa nyoka, lakini nahakikisha kwamba nakutakatisha kweli kweli. Kama umeshindwa kutakata kwenye povu la sabuni ya unga, mimi nitakutakatisha kwa machambo yangu leo, nakuogesha kuanzia juu mpaka chini. Nakwambiaje, leo nitakuchawi na kuchamba wima. Na kama ukosei, kama nakuchamba wima na kukera, nitakuchamba na upawa leo. Kwa sababu watu wengi bibi mjini mmejua kuzidi wala sio kupungua. Ukiona mtu kafanikiwa jambo fulani, roho inakuuma. Kuna watu mjini akiona mwenzao labda kufanya kitu fulani, kanunua TV mpya, mnaenda kukata antena. Kaeka umeme, mnaenda kupeleka umbea sijui wapi huko ili akatiwe umeme. Nyie inawahusu nini kwa mfano? Mbona mna roho za usu na roho chafu namna hiyo? Ndio maana watu kama nyie mnanenepa kichwa, mnakonda shingo. Mkisimama hivi kwenye mizani, kichwa kinaongeza kilo kwenye mizani. Sio miguu wala kichwa. Na mwanamke shuti na mwanamke mguu bia. Lakini mwanamke wewe nakushangaa unanenepa kichwa. Kichwa ndo kina shepu ya bia badala mguu ya bia. Hey, haleluya. Amina. Wenzako miguu ya bia, wewe kichwa cha bia. Wapi na wapi? Utakuja kupata kipanda uso cha roho kwa sababu ya roho mbaya, roho ya usda. Muda wote wewe nafsi inakutoka kuna mwenzako anafanikiwa. Hao ndio machozi ya samaki baharini watu hayaonekani. Lazima nikuchambe leo. Wewe mwanamke mwenye kitambi kama baby show, uzito wa baby show. Una nini kwa mfano mjini? Kwa nini unataka kuona mwenzako anafanikiwa mjini? Eti akivaa nguo inampendeza. Akivaa nguo inampendeza kwa sababu shape yake na shape ya nyonga. Inajulikana shingo iko wapi, kiuno kipo wapi, tumbo liko wapi. Siwe mwanamke mwenye hipsi za tumbo, utavaje nguo ikupendeze? Uwezi kuvaa nguo ile vaa mwenzako ikupendeze. Unaangalia mwenzako pia shape yake ikoje. Ndio hivyo, kivaa nguo mwenzako inakupendeza. Sio mwenyewe wewe una shape kama vile kiroba cha mpunga ambacho kimeshindiliwa na juu na rumbesa juu. Unataka kuvaa nguo bibi uvae skini ikupendeze. Bibi, mimi naitwa Kijumbe original, siwezi kubana bana maneno kama skin tight. Maneno kwangu lazima yakuchome. Na ukiona maneno yangu yanakupa kero, kajidumbukiza kwenye tipoti la mtori utoke na nyama. Kama ukiona maneno yangu pia yanakupa kero, tafuta sayari yako na kuchagulia, kuna sayari ya Pluto na sayari ya Pruni. Kata ikaishi kwenye sayari ya Pluto. Ukiona maneno yangu yanakukera, kaingie kwenye mti wa Christmas uwake kimwekumweku kimwelemweli, kwa sababu maneno yangu mimi yanakukera. Na nakwambia kama yanakuchoma yatakuchoma sana, na kama yanakukera na utakerekwa sana na yangu. Haiwezi ukaanza kuingilia mambo ya watu wewe, kuona donge mwenzako anafanikiwa ama kuona donge mwenzako yako yanaenda. Mimi siwezi kumeza mate kwa kunyamazia hilo jambo. Lazima nikunyambe mjini, mwenye miguu mipana kama chujio la nazi. Una nini kwa mfano mjini mpaka uone wivu mwenzako yako yananyoka? Mimi ndo naitwa Kijumbe original, lazima nikupe. Hili ndo naitwa gubu la mchana. Siwaache nyie pia visebengo. Na uzungumze nyie wenye madonge leo, wenye wivu. Mwenzako kaolewa, unashindwa kwenda kumtunza kikombe cha udongo, kwenda kumtunza bakuli la udongo, unampelekea mabakuli ya plastiki kwa tusheni, unampelekea mtu kwenye harusi, mtu unaenda kumtunza mtu mwenzako bakuli la plastiki. Amekwambia anaenda boarding au anaenda hosteli. Wewe unakwenda kwenye ndoa, mpelekee chombo cha udongo, unaenda kumpelekea mwiko ambao umechongoka. Umesikia anaenda kuua nyoka, au unasikia kwenye ndoa anaenda kwenye vita. Wachagueni zawadi za kupeleka kwenye harusi watu wengine, lakini ukija kufikiria kitu ni nini? Ni donge. Si kwamba labda vyombo vya udongo havipo au hajaviona, anajua sana, lakini anaamua kumpelekea cha plastiki eti mwana ukome. Wewe vipi? Ulitumwa uende kwenye harusi? Litawachoma sana na roho mbaya zenu na shingo zenu shingo zimachama juu kama vile kanjibai mwindi anakula tambi. Watizameni kwanza macho yao, macho madogo kama punje za matango ama punje za tikiti. Mtakonda na roho mbaya kwa sababu ya madonge yenu watu mjini. Mtu anashindwa kuendelea mbele. Wewe mbona kichwa chako watu una mapungufu mengi? Mbona kichwa chako kichwa kipana kama taa za klabu? Hatukusemi. Lakini wewe ndio unajua sana kuona donge mwenzako. Na sio kila msuko unaoona mtoto wa kike labda msuko una wewe utakupendeza. Kuna mwingine akisuka na kutokana na kichwa chake. Upo nyonyo. Na si kila mtu akivaa skini inampendeza. Mwingine anavaa skini kwa sababu ana PO box. Wewe unavaa skini na PO box. Unavaa skini vile vile unavaa mtu una kutokana na kichwa chako kilivyo. Unaenda kusuka haya. Umeenda kusuka saluni. Nataka nisuke kama Mama Aisha. Mwenzako Mama Aisha kichwa chake cha flati.
Kichwa chake ana kichwa kama bati la kigae. Wewe unaenda kusuka kama yeye, na wewe wakati wewe bibi dada una kichogo. Utapendezaje bibi dada wakati kichwa chako chembamba kama USB cable? Hebu jitizame juu mpaka chini bwana. Napenda na mimi nivae miwani. Unavaa miwani wakati pua zako pana kama mafiga ya shughuli. Miwani itakalia wapi shoga yangu mie? Haleluya. Napenda kuvaa miwani mimi, napenda kuvaa miwani. Miwani inategemea na mtu alivyo. Hasa unavaa miwani unakwambia pua zimepanda juu namna hii kama mawe ya mto. Miwani itakalia wapi ndugu yangu Swaiba wewe? Mbona kuchekesha kwenye daladala watu walionuna? Ndio maana mtu kwenye daladala akiingia tu watu daladala lazima wanacheka. Jamani, kuna mtu amechekesha nini? Unajianza kujishuku. Wanakucheka wewe kinyankobe, umeingia mle ndani umekuwa kituko ama kama vile kiemoji cha WhatsApp kimeeditiwa nakwambia. Bibi sio kwa miwani hiyo. Huna uso wa kuvaa miwani, unavaje miwani? Unavaje miwani kwa mfano wakati una uso kama ndizi? Unavaje miwani inakalia wapi ndugu yangu wakati una uso mwembamba, uso wa kushuka chini? Uso wako bibi una uso wa kushuka chini kama utumbo wa bomba. Unavaa miwani wapi na wapi? Mbona mashariki unaleta magharibi bibi wewe? Unawafadhaisha watu mjini, watu wacheke mjini. Hili linaitwa gubu la mchana, lazima nikupake kweli kweli. Ukiona amekuzidi mingine pakata. Ukiona vichambo vimekuzidi, chukua bibi kanga, beba kichwa mingine mgongoni. Mimi naitwa Kijumbe cha Ombea Tanzania, naitwa Anodi Mosha, MC Anodi Mosha ndio mie mwenyewe. Lazima nikuchambe mimi, mdomo wangu si uchongi mdomo. Na uchonga mdomo kwa sababu nishachonga furniture. Habari ndio hiyo. Mdomo wake jamani huyo, ndio mdomo wangu mie. Na ungetaka naongeza mtoto kama mie, uone uko ndani kama haja kujungua. Habari ndio hiyo. Linakupata, alijakupata la jirani yako mtagi. Mwambie ndo gubu la mchana lenyewe. Habari ndio hiyo. Mambo hayo. Mie kwangu yameisha katika gubu la mchana. Nakuja baadaye kuja jikoni, lakini hivi siondoki hivi hivi. Habari ndio hiyo. Naondoka na ile ya Malkia Kari, naambiwa sina, si mchezo, tupate chuma hilo dadeki. Sio kwa miwani hiyo shoga. Ka miwani bibi unauso kama pedi ya baskeli. Unavaa miwani. Habari ndio hiyo. Nakuja.
Akiwa Mungu anoti na kugawa, ni mbaya.
Watu wanacheka.
Oya, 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 oya.
Tayari wewe.
Labda nipate nafasi niseme naye kidogo,
Jifunike.
yanaona napiga simu mpenzi na kupenda, ukiwa mbali mimi nateseka, kumbe mshenzi anadanga,
Oh! Wewe, kwi.